Kuna changamoto ya mvua, na kama unavyojua barabara yetu hii sio ya lami, ni ya vumbi. Kwa hiyo sasa na mvua zikizidi kidogo inakuwa ni changamoto kwa magari kupita. Sasa tokea jana tumekuwa tukipambana kuhakikisha shughuli zinaendelea kama kawaida, japokuwa mvua zinaendelea pia. Kwa hiyo tumekuwa tukijaribu kurespondi kwa uharaka zaidi inapotokea magari yamekwama, tunajaribu kuyatoa na kujaribu kuweka material nyingine ambayo itaweza kumudu hali ya mvua inayoendelea. Kwa hiyo tunaendelea kufanya hivyo, na kama ulivyoona site kuna mitambo ambayo inaendelea kufanya kazi hiyo, lakini tunafurahi kwamba watu wanaendelea kupita na kuendelea na shughuli zao, japo kunakuwa na ucheleweshwaji tu wa dakika kadhaa, lakini nafikiri hali sio mbaya sana kama ulivyoona.
Hali ya barabara ni kama unavyoiona, ni utata mtupu. Watu tunashinda njaa, hatuli, kwa sababu ratiba unapopanga inakuwa sio vile muda unaotegemea kwamba utafika muda mwafaka. Ombi letu ni serikali kutuangalizia mazingira ambayo sio rafiki kwenda kuyarekebisha na tuweze tukatembea kwa uwepesi zaidi.
Tangia saa 2 tuko hapa, ilikuwa tuna sokoni, soko inaanza tangia asubuhi. Lakini mpaka dakika hii ni saa 8. Inaenda saa 9 saa hizi hapa. So yeye nenda soko la Kwinji. Hebu niambie kutoka hapa mpaka kufika Kwinji ni saa ngapi? Saa 11. Biashara itafungua saa ngapi? Na tayari shatoa advance kwenye mafuta kwenye magari kama haya. Ukifika bosi hajui hilo. Anataka tu hela yako ishapotea tayari. Kwa hiyo tumeshaumia kila siku.
Miundombinu ya barabara ni mibovu sana, magari yanapata shida sana kupita. Tulikwama sehemu ambayo ni mbali sana, kwa hiyo tulishindwa kufika hapa, tukaamua kutumia usafiri wa pikipiki. Kwa hiyo miundombinu ya barabara ni mibovu kupita kiasi, ni changamoto kufikia huduma, na kama hata ikitokea kuna wagonjwa itakuwa changamoto sana kufikia huduma wilayani kutokana na miundombinu ya barabara.
Tunaomba kwamba serikali iangalie hili kwa makini sana, kwa sababu jana tumelala njiani, leo tunalala njiani, haijulikani kesho itakuwaje. Kwa bidi serikali bana tuangalie sana kwa namna moja au nyingine, barabara ifanyie mchakato haraka haraka ili tuweze kufanya safari za haraka haraka na kuwasafirisha abiria kwa mapema sana.
90.7 Rufiji FM. Rufiji FM.